Nimekubali, asanteni. Haya, niko na kijana, wacha nipatie huyo kijana moja. Niko na kijana hapa anaitwa Eddie. Wewe simama hapo. Huyo ni seneta wa kutoka Migori.
Siaya! Siaya! Urwako rais. Nyicha biro kaendi manyiso vijana ni wadhi duogo kaendi gi rais mondo wanyise shida wa. Dongo biro. Dongo biro. Bwana Rais, mimi niko na jambo mawili peke yake. Ya kwanza, ukisikia pahali Gen Z wamejaa ni hapa Siaya. Ukisikia wale Gen Z ambao walikuwa wanasumbua ni hapa Siaya. Nao wanasema kwamba walikuwa wanasumbua kwa sababu hawakuwa na kazi. Wanasema kwa hiyo yote, nyongeza yote ambayo unaweza wapatia, uwapatie Dominion ili hapo ifanye kazi. Hiyo Dominion ndio naandika hao vijana watu wetu ili wapate kazi na wakupate support. Ya mwisho, Bwana Rais, hapa Siaya kuna whisky mzuri kuliko ile whisky ya Scotland, na watu wetu hapa wanasema sana kwa sababu ya whisky. Tunaomba kwamba hapa kutoka Kunya mpaka huku tufungue bottling company ya whisky ili tushike watu wetu na tuwasaidie wale nyumbani. Asante sana Bwana Rais.
Sana. Sasa wewe Ochieng unaanza kuleta mambo ya ulevi hapa. Na ile mimi napigana na pombe. Sasa wewe unataka watu walewe saa hii alafu nifanye nini? Anyway, hapa niko na viongozi wengine wengi, lakini kwa sababu ya masaa hawataongea. Niko na Eliud Owalo ambaye alikuwa waziri wetu, sasa ni mtu wangu wa kunisaidia kwa ofisi yangu. Niko na Evans Kidero hapo. Niko na mama Lilian Gogo, mbunge wa kutoka Rangwe.